Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa hii leo. Yemen imesaidia sana, sasa ni wakati wa kulipa fadhila, yasema Umoja wa Mataifa. Nishati ya sola yaangazia nuru wakimbizi wa ndani huko Ethiopia. Kumwezesha mwanamke ni kuwezesha maendeleo ya jamii, asema Sofia Donald, mratibu wa Sauti ya Wanawake Ukerewe. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka jijini New York. Leo tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 2018, utakuwa nami Patrick Newman. Tuanze habari zetu. Jumuiya ya kimataifa imechagizwa kulipa fadhila kwa Yemen ambayo imeelezwa kuwa katika zahma kubwa na janga baya la kibinadamu. Nchi hiyo ambayo awali imewakarimu wageni wengi, waomba hifadhi na hata wakimbizi, sasa imejikuta njia panda, mamilioni ya watu wakihitaji msaada. Flora Nducha na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres mjini Geneva, Uswisi hii leo kwenye mkutano wa kimataifa wa harambee ya kuchangisha fedha kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu Yemen. Ameongeza kuwa watu milioni 22 wanahitaji msaada wa kibinadamu na milioni 18 kati yao hawajui hata mlo unaofuata utatoka wapi. Hivyo ameihamasisha jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kumaliza madhila kwa watu hao.
I urge all to do whatever it is possible. We must see action to end the This war is causing enormous human suffering to some of the poorest and most vulnerable people in the world.
Ninawaomba wote kufanya kila liwezekanalo. Ni lazima tuone hatua za kukomesha vita. Vita hivi vimesababisha madhila makubwa ya kibinadamu kwa watu ambao ni masikini kabisa na wasiojiweza duniani.
And there are no humanitarian solutions for
Hakuna suluhu ya kibinadamu kwa mgogoro wa kibinadamu. Mwafaka wa kisiasa kupitia majadiliano yatakayojumuisha Wayemeni wote ndiyo suluhu pekee.
Intra-Yemeni dialogue is the only solution.
Amewaasa pia wahisani kuchangia kwa moyo wote, kwani usaidizi wa kibinadamu Yemen mwaka 2018 unahitaji dola bilioni 2.96 ili kuwafikia watu milioni 13 wenye mahitaji ya haraka nchi nzima. Naye mratibu wa masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema kuna mambo muhimu manne ya kushughulikiwa.
Firstly, we need all the ports in Yemen to remain open without restriction.
Mosi, tunahitaji bandari zote Yemen kusalia wazi bila vikwazo vyovyote. Pili, tunahitaji mishahara yote ya sekta za umma kulipwa, ikiwemo kuzuia mlipuko mwingine wa kipindupindu na kuwaweka watoto shuleni.
Secondly, we need public sector salaries to be paid across Yemen, including to prevent another cholera outbreak and to keep children in outbreak and to keep children in school.
Tatu, tunahitaji kupata fursa ya kufika kila pembe ya nchi.
Thirdly, we need better access across the country.
Nne, na la muhimu zaidi, tunataka kuona hatua zinapigwa kukomesha vita na pande zote kushirikiana na mwakilishi maalum kwa ajili ya amani endelevu.
And fourthly, and most importantly, we want to see progress towards an end to fighting and for the parties to work together in support of the special envoy for a sustainable peace.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM kwa ushirikiano na kampuni ya Panasonic wametoa msaada wa umeme unaotumia nishati ya jua kwa zaidi ya wakimbizi 2400 nchini Ethiopia. Maelezo zaidi na Selina Chorobon.
Msaada huo umetolewa kwenye sherehe ya maadhimisho ya miaka 100 ya kampuni ya Panasonic, ambapo taa za kandili 100,000 zinazotumia nishati ya sola tayari zimetolewa kwa nchi 30 duniani kupitia mashirika. Maelfu ya watu wamenufaika na msaada huo. Farah Hashi ni moja ya wazee waliofaidika katika jamii ya wakimbizi wa ndani, ambaye kwa furaha anasema walikuwa na matatizo mengi yakiwemo ya kiafya, kwani wamekuwa wakitumia koroboi na pia betri ambazo hupatikana mbali na mahali wanapoishi. Hivyo kupatikana kwa kandili za sola kumeleta neema kwa wanavijiji na pia usalama, hususan nyakati za usiku. Maureen Acheng ambaye ni mwakilishi wa IOM Ethiopia amesema msaada huo wa sola kutoka kwenye kampuni ya Panasonic umeelekezwa zaidi katika jamii ya vijijini, hasa kwa wakimbizi wa ndani na wale waliohama kutokana na ukame na pia jamii ambazo hazijiwezi kama vile wanawake, wazee na wasichana.
Punde ni habari kutoka mashinani. Tunaelekea nchini Tanzania ambapo makamu wa rais nchini humo anaongelea swala la ukimwi. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman. Wanawake wakijengewa uwezo kiuchumi wataweza kukabiliana na matatizo mbalimbali katika jamii inayowazunguka ikiwemo swala la tabia nchi na mazingira na pia ukatili wa kijinsia. Hiyo ni kauli ya Sofia Donald, mratibu wa shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe nchini Tanzania, ambaye nilizungumza naye wakati wa mkutano wa CSW jijini New York. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Bi Sofia amesema changamoto nyingi zinazowakabili wanawake hususan wale wa vijijini zinatokana na hali duni ya maisha, na iwapo watawezeshwa kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi, ni dhahiri kwamba wanawake hawa wanaweza kukabiliana na matatizo ya tabia nchi na vile vile ukatili wa kijinsia vijijini.
Katika masuala ya wanawake, taasisi kama taasisi tuseme inachangia kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanafikiwa. Kwa mfano, taasisi kama taasisi inajengea uwezo wanawake kwenye masuala ya kiuchumi, na kama unavyofahamu swala la kiuchumi na yenyewe ni mojawapo ya lengo kuu katika maendeleo endelevu. Lakini vile vile taasisi inahakikisha kwamba hawa wanawake wanakuwa na uwezo wa kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi ambayo na yenyewe ni lengo mojawapo ndani ya malengo endelevu. Lakini vile vile taasisi yetu inahakikisha kwamba yale matendo au unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na wenyewe unapungua na hatimaye unaweza ukaisha.
Na kuhusu hatua zilizochukuliwa na shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe kuhusu utekelezaji wa ajenda ya Umoja wa Mataifa ya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, Bi Sofia amesema
Taasisi yetu ina programu mbalimbali za ujasiriamali kwa haya makundi ya wanawake. Tunatoa mafunzo ya ujasiriamali kwenye namna ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani, kwa mfano kama utengenezaji wa sabuni za maji, lakini vile vile batiki. Lakini na vile vile katika masuala ya kiuchumi tunasema kwamba taasisi yetu inajitahidi kuhakikisha kwamba wanawake wanaanzisha vikundi, lakini wanapata mafunzo ya kuweka na kukopa katika maeneo yao mbalimbali. Kwa hiyo wanawake wameanzisha vikundi, lakini na vile vile wanaweza wakajikopesha na hatimaye kukuza uchumi wao.
Umewadia wakati wa habari kutoka mashinani. Namleta kwenu makamu wa rais nchini Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Ana hili la kutueleza.
Sana tubadilike, tubadili tabia zetu ili tuepukane na kasi ya maambukizo, hasa maambukizo kwa watoto wetu. Vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya kwa kujidunga sindano na vitendo vya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile vinachangia maambukizo ya virusi vya ukimwi na ni hatarishi kwa maisha ya vijana wetu. Tanzania.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mashinani, ndivyo nahitimisha habari za Umoja wa Mataifa kwa siku ya leo. Tuungane tena hapo kesho kwa taarifa nyingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kutoka habari za Umoja wa Mataifa jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.